EACC imesema kuwa inajiandaa kuanzisha uchunguzi dhidi ya shehena ya mafuta ya shilingi bilioni 17 inayozozaniwa kati ya serikali na mfanyabiashara Anne Njeri Njoroge. Akizungumza kaunti ya Mombasa, afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak amedai wanafuatilia kwa ukaribu matukio hayo, akisema kuwa kwa sasa wako kwenye harakati za matayarisho tu.
By the media, blame game and whatever, we at the back are doing our background to get facts. Until you get facts, you cannot have a case, solid case, to go and take either to the DPP or if it is a civil suit. So as of now, that issue is in the media. We are monitoring. We just don't go because something has been hyped by the media. So it's a good issue. The only thing that it tells you about the government and the opposition about the issue, it tells you one thing, that the country is becoming more accountable. People are put to task on what they do, whether it is opposition or the government. So as for now, we are monitoring the situation. We are yet to make a decision whether we shall go on full investigation or not.
Kwingineko, Terry Ray Kroeger, raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 68.